I go by Akula Kula, the Deputy Speaker of Bunge la Wananchi. And today I'm very disappointed as a citizen of this country.
Kakataa na yeye. Sawa, amesikia, amesikia.
Hiyo tunajua ni mtoto ya malaya, lakini hapo na
Ah, amesikia, amesikia.
Today I'm very disappointed as a citizen of this country.
Amesikia, amesikia.
Order.
Wewe achana na kaka.
Na niko disappointed kwa sababu president wetu ajui kitu imemweka kwa ofisi. I want to remind the president that the presidency is a symbol of national unity. Presidency is a symbol of national unity. Kitu yote yenye unaongea kwa wananchi inaweza leta impact kubwa sana kwa watu. Sasa zile unaongea kama president lazima ujiangalie kabla hujaongea. Mr. President, Mr. President, juzi tulikashifu sana gavana wa Nyeri.
Wewe enda kwa
Juzi tulikashifu sana gavana wa Nyeri, Mutahi Kahiga. Na the same same thing yenye gavana wa Nyeri alifanya, president amefanya jana. Sasa tunauliza tofauti ya president na gavana wa Nyeri ni nini? Sasa kuna petition pale kotini inataka gavana wa Nyeri asiwahi simama kwa any elective office. Tunaomba tafadhali the Gen Z of this country to amend Article 143 of the Constitution that protects the president from legal proceedings. Ndio pia yeye tumweke pale na Mutahi Kahiga asiwahi simamia ofisi kwa sababu ya kitu ambayo alisema jana. Mr. President, wewe ndio baba wa hii nchi. Ukisimama ukisema ati watu walikuwa wanavaa sufuria kwa kichwa wameshaondoka, wacha nikukumbushe Mr. President, mtu alianza sufuria movement aliondoka, lakini watu walivaa sufuria wako na tuko hapa. Mtu alianza hiyo movement alienda, lakini sisi tuko na huyo mtu mwenye alianza hiyo movement ndiye alikuwa na kusamea. Sisi hatuna msamaha Mr. President, na tunataka tuambie the Gen Z wa Tanzania, na tunataka kuwa promise kitu. Sasa mukimanage mutoe huu mama ambaye anaitwa Mama Samia Suluhu, pia sisi kama Kenya hapa tunataka kuwa promise kitu. Hatutangoja mpaka 2027, tutangoja huu mtu aongee kidogo hivi, tutamwendea. We are promising you. Ndio huyu Ruto akaa akijua Raila wafuasi wake si kama Raila. Raila alikuwa na msamaha, sisi hatuna msamaha. Na Ruto naongea hivi kwa sababu cyber crime haijaanza kufanya kazi. So siku itaanza kufanya kazi, itaanza kufanya kazi kama nilishaongea. So hutanishika na hiyo law. Nataka kukuona. Angalia sana Kenya. Saa hii Kenya iko mahali inaweza waka saa yoyote. Mr. President, watch your mouth. Ukiongea, angalia sana kitu unasema. Wewe kama unajua unataka kuongea vitu ya upuzi kama hiyo, tuma Oscar Sudi mwenye hajasoma. Acha kusema wewe ni mtu mwenye uko na doctorate degree. Wacha kukuja hapa kutuambia unakaa ni kama wewe na Oscar Sudi mlimalizia class moja. So please President, you are a symbol of national unity. Remember, saa zile unaenda kuongea lazima ongee ukijua kwamba wananchi wako na maumivu sana. Tumepoteza our hero, bado tunalia na tunalia for 3 months. Tafadhali kwa hiyo 3 months tupatie time. Watu tulibeba sufuria tunasikia vibaya sana, wachana na sisi. Tafadhali wacha kusherekea. Na tafadhali, tafadhali Mr. President, hii ni ya mwisho.
Oi.
Hii ni ya mwisho.
Tulia bana, mtu ongea.
Kitu inafanyika pale Tanzania huwezi zuia. Ule ni rafiki yako, lakini ukiona cha mwenzako chanyolewa, chako kitilie maji. Ukiona Samia ametoka kwa ofisi, Mr. President, anza kupanga virago yako, ukaangalia gari na kupeleka Sugoi na uende kabla hatujakuja kukutoa, sababu hii maneno yako ni sawa.